Yes, karibu tena kwa mara nyingine kupitia Msela TV, tuendelee kukupatia kile unachostahili na ndani ya muda mwafaka kabisa. Kile kilichotokea siku ya jana na kikatafsiriwa kwa utofauti kidogo, majibu ambayo yalikuwa ni ya mwenyekiti wa bodi ya ligi ambayo yalizidisha maswali mengi sana kwa wananchi na wadau wengi sana wa michezo. Mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto ambaye amezua gumzo lingine baada ya hapo jana Januari 30 kuomba msamaha kufuatia kitendo cha kuisahau klabu ya Yanga katika ratiba ya ligi licha ya kukabiliwa na viporo. Swala hilo limeonekana kuwa gumu kukubalika miongoni mwa wadau wa michezo na mashabiki wengi sana wa soka nchini, hasa juu ya sababu zilizopelekea kuisahau Yanga ambayo ni moja kati ya klabu kubwa nchini na yenye viporo vingi msimu huu. Akizungumza swala hilo hapo jana, Mguto alisema, nilikuwepo katika upangaji wa ratiba japo niliondoka katikati na tulilijadili Yanga na viporo vyake namna ya kuvipunguza, lakini kwa bahati mbaya sana tukasahau, tuliona na tukasema tutaiweka baadaye. Baada ya kuipitia tukajiridhisha kuwa tulikosea na tulisahau Yanga, kwa hiyo hakuna namna zaidi ya kuomba msamaha. Tunaomba msamaha kwa wale wote tuliowakwaza, aliongeza. Kwa upande wa klabu ya Yanga kupitia kwa kaimu mwenyekiti wa klabu hiyo Frederick Mwakalebela amesema kuwa wamesikitishwa sana na maamuzi ya TFF ya kuwapa onyo waamuzi ambao wao waliwalalamikia pamoja na suala la kuwasahau katika ratiba. Tumesikitishwa na maamuzi ya TFF ya kuishia kuwapa onyo waamuzi ambao tuliwalalamikia katika mechi zetu kabla, anasema klabu zimenyang'anywa pointi zao, zimewekeza pesa kuja kucheza, lakini mwamuzi anaharibu na anaishia kupewa onyo. Amesema tulikuwa tunaonekana kama Yanga ni walalamikaji, lakini leo imejidhihirisha kwenye upangaji wa ratiba. Bodi ya ligi inasahau Yanga, inaisahau Yanga na inataka mpaka tuwakumbushe. Hii hapana, haikubaliki. Na ingelikuwa ni nchi za wenzetu, yule aliyesababisha hili alipaswa kujitathmini kama anafaa kuendelea kukaa hapo. Yes, kwa hiyo ina maana mwenyekiti anatamani sana huyu ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya ligi aweze kujihudhuru ili atathmini pia kile ambacho yeye alikifanya cha kuweza kusahau kuipanga klabu kubwa nchini kama Yanga, na kwamba eti alikuwa na mambo mengi ya kuweza kufanya. Yes, wewe una kipi ambacho unaweza kuongeza kuhusu hili ambalo tumeliongea? Hii ni Msela TV, tunakupa kile unachostahili ndani ya muda mwafaka kabisa. Niseme asante na karibu.